Yanga yatinga kibabe robo fainali baada ya kuwachapa Belouizdad mabao 4-0 licha ya Belouizdad kuwa na mashuti marefu ya kuelekea katika lango la timu ya Young African, lakini hawakufanikiwa kupata goli. Pia kama utakumbuka, Yanga imeweka rekodi ya kutinga robo fainali kwa mara ya kwanza katika ligi ya mabingwa baada ya kuifunga Belouizdad mabao 4-0. Yanga imeweka rekodi ya kufuzu robo fainali ya mashindano ya klabu ya Afrika mara mbili mfululizo pasipo kusubiria mechi ya mwisho ya kundi, huku ikiungana na timu nyingine tano ambazo zimeingia hatua hiyo baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 4 dhidi ya CR Belouizdad kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Msimu uliopita Yanga ilitinga robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kucheza mechi tano tu, na mechi ya sita ya kundi ikawa ya kukamilisha ratiba na kuamua timu ipi ingeongoza kundi. Hilo limejirudia msimu huu ambapo Yanga imetinga robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kucheza mechi tano huku ikibakiwa na mechi moja mkononi ambayo ni dhidi ya Al Ahly itakayochezwa Cairo, Misri, Machi Jumamosi. Nafikiri hayo ni moja ya machache tuliyobahatika kuwa nayo. So usiache kusubscribe ili uwe karibu na sisi.
Pacome Zouzoua neka mpira pembeni, Lomalisa Mutambala amecheza ndani huko katika nafasi. Oh! Hello Belouizdad. Hello haters. Hawa ni wananchi. Bendera ya Young Africans inapepea namna hiyo. Rangi ya njano na kijani ndio yenye maana kubwa zaidi Dar es Salaam. Afrika inaona wananchi wanafanya maajabu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Goli la dhahabu ambalo alikitafuta katika kipindi cha kwanza, na inawezekana ni yule yule mwamba kutoka Zanzibar anaandika bao safi sana. Wanachokiona Belouizdad ni trap and trap.
Ni hatari kutoka kwa mkombozi wa ng'ambo Mudathir Yahya Abbas. Shangwe la Miguel Gamondi kwenye voli nzuri sana ambayo inakwenda kujaa kwenye kamba. Mpira ambao umemshinda Alexis Kwenduz licha ya kuonyesha jitihada, ilikuwa ni singa mzito ambao umekwenda kutikisa kamba. Bao la kwanza kwa wananchi. Shughuli ndio kwanza imeanza, pengine walihitaji kuona milango inafunguka ili kushusha presha hapa. Sasa watatulia.
Hakika nikwambie kwamba wananchi wanahitaji wastani wa mabao 4 ili kufuzu moja kwa moja, 4-0.
Or Ibrahim Hamad. And now Lomalisa again, who gets an assist for that goal. Now Aziz Ki. Aziz Ki again. If he can turn around, Aziz Ki, and it's a goal. He found the angle.